Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mtazamaji wetu, tunakushukuru kwamba umeungana nasi tena hapa kwenye gumzo la tarehe yetu, tarehe baina ya Oman na Afrika Mashariki. Msimulizi wetu mkubwa akiwa ni Sheikh Riadh Al Busaidi akiwa nchini Oman, nami hapa ni mwanafunzi ambaye narusha maswali yangu nikapata ufafanuzi, mimi na wewe msikilizaji tukapata kujua mengi ambayo tulikuwa hatujui kuhusu tarehe yetu hii. Sheikh Riadhi, nakushukuru sana kabisa kwamba tena unaungana nasi ukiwa nchini Oman. Karibu kwenye gumzo tarehe yetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad, asante sana, lakini umenipa title siwezi kuikubali. Mimi si mwalimu, mimi mwanafunzi kama nyie, sote tunaisoma hiyo tarehe.
La haula
Asante sana lakini jazakallah khair.
la haula quwwata illa billah. Lakini kama mwanafunzi huyu, yule mwanafunzi ambaye umeingia mwanzo chuoni halafu akaja lesson yako ukaona wapitisha lesson yako, sasa ulikuwa mwanafunzi na wewe pia. Jazakallahu khair.
Asante, asante,
Sheikh Riadhi, mara ya mwisho tulipoachana hapa tulisema kwamba leo tukianza, maana tuliachana na mara ya mwisho kwamba tayari sasa Sayyid Said bin Sultan, mtawala wa mwanzo kabisa ambaye ametawala Oman na Zanzibar wakati mmoja, amefika kisiwani Unguja kuanzisha makao yake na utawala wake pale. Tukasema kwamba kabla hatujakwenda mbali kidogo tuangalie kitu kimoja, kwa sababu kabla ya hapo eneo la Afrika Mashariki pwani yake halikuwa geni na kutawaliwa na watu kutoka nje ya eneo hilo, na hao walikuwa ni Wareno, na baadaye pia ikatawaliwa na wageni wengine kutoka nje, manake baada ya utawala wa Said Said ikatawaliwa wageni wengine kutoka nje. Hawa wakawa ni wakoloni wa kizungu kwa maana ya na pia Wareno kwa wazungu, na kwa maana ya Uingereza, Wajerumani, Wataliano na wengine Wafaransa, wakaingia katika eneo la pwani ya Afrika Mashariki. Tukasema kwamba leo tuanze na swali moja kubwa kabisa. Je, pana tofauti gani au mfanano gani baina ya utawala wa kikoloni wa wazungu na utawala wa Kiomani katika pwani ya Afrika Mashariki, na mahususi kabisa tunazungumzia ulipoanza utawala wenyewe katika mikono ya Sayyid Said bin Sultan. Karibu sana Sheikh Riadh.
asante sana, shukran, jazakallah khair. Nisamehe kidogo, nitaka kukosoa kidogo. Watawala wa Wareno walikuja Yesu mwanzo kama tulivyozungumza, lakini hawa wazungu na Mataliano na wengineo walikuja baada, kwa sababu tutakuja tutapozungumza sasa hivi tutaona ile wakati gani ile period yenyewe yani yaliyotokea haya maneno. Lakini kabla hatukuanza, ningependa kwanza tufananue maana ya maneno haya matatu: utawala, ukoloni na ubeberu, kwa sababu haya ndio tutayazungumza leo, kwa sababu suala ni kuwa kuna tofauti gani baina ya utawala wa Omani na makoloni waliokuja kutoka Ulaya, sio wa Sheikh Mohamed?
Naam, sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa, kwa sahihi.
Nafikiri imefreeze kidogo.
Hapana, hapana. Hapana. Endelea.
Basi sasa hivyo tutaanza kwa utawala. Utawala kwa hakika ni nidhamu ya kuendesha nchi au usimamizi wa company au serikali au hata nyumba. Utawala si lazima uwe wa nguvu au wa vita au bila ya makubaliano. Kwa mfano hata mzee anaweza kuwa ni mtawala wa nyumba yake au aila yake. Hii utawala ni na kama nilivyosema mimi ni mwanafunzi vile vile, kwa hivyo mtanikosoa ikiwa hiyo sio maana itakuja baadaye. Ukoloni kwa ufupi ni kuidhibiti au kucontrol nchi au watu au eneo la watu kwa nguvu. Kuna namna mbili za ukoloni. Namna moja ni kuwapeleka wao makoloni wanataka kuja kuikamata nchi, kuwapeleka watu wao hao wanataka kufanya ukoloni manake kwa wingi sana na kuidhibiti ile nchi kwa nguvu na kuzichukua ardhi zao za wananchi na kuwapa wahamiaji wapya ili wazikamate zile maeneo hayo. Moja katika athari ya ukoloni ni kubadilisha nidhamu ya nchi, utamaduni wao, lugha na hata dini. Haya yote yalitokea kwa mfano Australia. Waingereza wamepeleka kwa hakika, walipeleka mahabusi wengi prisoners Wa mwanzo wa Uingereza wakapelekwa Australia kuifanya koloni, na Marekani vile vile walikuwa katika nchi ambazo ndio mfano ni hii, na Canada na halafu Afrika vile vile na kwingineko yametokea mambo hayo. Namna ya pili ya ukoloni ni unyonyaji wa biashara na mali ya nchi. Ni siasa ya kuwadhibiti na kuwadhalalisha wenye nchi ili kuikamata iktisadi yao, yani ekonomi yao. Kutokea hayo ama kwa kuivamia au kuihujumu nchi kwa nguvu na kudai ati kuwa wamekuja kuleta utamaduni, yani wameleta civilization na kuleta dini na maendeleo, na haya yote yametokea Afrika. Na haya kwa hakika wanaeleza wao wenyewe wazungu katika mabuku yao, kwa sisi tunakwenda kupeleka civilization. Hawa watu hawana civilization, kwa hivyo sisi tunakwenda kwa nini? Katika mabuku yao wenyewe walioandika hivyo asili yake. Ubeberu ni imperialism na hili neno umenifundisha wewe Sheikh Muhammad. Ni siasa ya kutia mkazo ukoloni kwa kutumia nguvu za majeshi na mauaji, na muhimu zaidi ni kuonesha kuwa hao mabeberu, yani imperialists wenyewe ni watu bora, yani they are superior, na utamaduni wao vile vile ni bora. Ukoloni na ubeberu ni kama chanda na pete, kwa hakika zinakwenda pamoja. Na haya mawili, ukoloni na ubeberu ulioletwa Afrika, umeathiri sana maisha ya watu wa Afrika leo. Linalosikitisha sana kwa mpaka hii leo hizo athari zinaendelea. Sasa ulikuwa una suala Sheikh Mohamed niulize au tutaendelea kwenye swala lako?
Nasema kwamba nimekuelewa vizuri unapoeleza tofauti baina ya utawala, ukoloni pamoja na ubeberu. Baada ya kueleza kwamba hizi ndizo maana za hizo dhana tatu, kuna tofautishaji basi kama ni hivyo baina ya utawala au tuseme mamlaka ya Kiomani katika Afrika Mashariki, na mahususi hapa tunaanza na mtawala wa mwanzo kabisa ambaye ametawala Afrika Mashariki pamoja na Omani yake sasa hivi na ukoloni wa mataifa ya kizungu ambayo yatawala kabla na baada yake.
Naam. Naam. Sheikh Said. Naam. Naam. Naam, inshallah. Kama tulivyozungumza mara nyingi, kwa Waomani na pamoja na watu wa nchi mbalimbali za bara nini bahari ya Hindi, walikuwa na misafara ya biashara huko Afrika Mashariki kwa maalafu ya miaka, na wengi wakabakia huko wao na vizazi vyao. Kabla ya mwaka 1800, na hili ndio wakati ambao Said bin Sultan ndo kaja Afrika Mashariki, jeshi la Kiomani lilikuja kumpiga na kumtoa Mreno katika pwani ya Hindi, na hii inazungumza kabla ya 1800. Jeshi hilo lilikuja kumtoa Mreno, halafu tutajiuliza, je, waliposhamtoa huyo Mreno walitawala wao? La, hawakutawala, kwa sababu tumeona na tumeyazungumza, walikuja wakawapiga wakarudi, hapakuwa na utawala mpaka walipokuja Said Said bin Sultan. Lakini kabla sikuendelea, tujiulize, kwani hao Wareno walifanya nini hata ikabidi wapigwe vita? Walioyafanya kwa hakika tumeshaeleza kwa urefu sana katika msimu wetu wa pili, lakini kwa mukhtasar au kwa ufupi wa maneno, walikuja na mchanganyiko wa ubeberu na ukoloni ambao hatukuzungumza wakati huo. Tulizungumza kwa miaka 200 wamezidhalilisha dola au nchi zote za pwani ya Hindi, sio Afrika Mashariki tu, kote, kwa mauaji na kuzikamata biashara zote kwa njia za ubeberu. Kwa hivyo ukoloni wao wa Kireno ulikuwa wa kuikamata biashara yote ya pwani ya Hindi kwa njia ya mauaji na madhalilisho kwa watu wote. Wao hawakufanya ukoloni wa Afrika bara bado wakati huo. Wao walikuwa zaidi Wamekamata biashara ya pwani, na haya wameweza kuyafanya kwa sababu ya nguvu za silaha waliokuwa nazo na manuari zao kubwa zilizokuja. Na moja katika hayo madola yaliyodhalilishwa na miji yao kukamatwa na kupigwa mizinga na watu wao kuuliwa ni Oman. Kwa hivyo ile kuwa Oman wameingia kuwapiga ni kwa sababu hiyo vile vile wao wenyewe walidhalilishwa, wakawatoa Oman, halafu watu wa Afrika Mashariki wakawaomba waje kuwasaidia vile vile. Ikiwa tunataka kulinganisha baina ya utawala wa Kiomani na utawala wa wazungu, basi lazima tutizame huu ukoloni wa Afrika ulianza lini na ulianza kwa nini. Haya maelezo nitayafupisha sana, manake hatutakuwa na wakati wa kuyaeleza mengi yaliyojiri wakati huo. Mwanzo wa karne ya 19 nchi za Ulaya zilikuwa zishaingia katika wanapoita ujuzi wa viwanda au industrial revolution, lakini maendeleo hayo yakitegemea sana mfululizo wa upatikanaji wa malighafi, yani raw material, na nchi za Ulaya wakijua kuwa hiyo raw material, malighafi imejaa tele Afrika. Waandishi wa tarehe wa kizungu wenyewe wanasema ukoloni wa Afrika umeanza na mfalme wa Belgique, King Leopold wa pili, alipoichukua Kongo katika mwaka 1876 kuwa ni milki yake yeye, mwanake ni milki yake yeye, sio ya nchi yake. Wazungu walipokuja kujua utajiri na wa mali yaliyopo Afrika, kila mmoja akataka kuivamia au kuibaka Afrika. Rais wa mwanzo wa Ujerumani Otto von Bismarck alipotanabahi kwa hapa patatokea fujo baina yao wenyewe wa nchi za Ulaya na watapigana vita wenyewe kwa wenyewe. Katika mwaka 1884 akaita mkutano Berlin ili kuigawa Afrika na kuweka kanuni za kuivamia hiyo Afrika. Jina la maarufu la mkutano huo ni The Scramble for Africa, kinyang'anyiro cha Afrika. Bismarck akaalika madola 14 ya nchi za Ulaya pamoja na Marekani awe mmoja katika wao, lakini wakubwa wa hiyo klabu, tutaita klabu manake ndo walio hii hasa waliodhamiria hasa walikuwa ni Mjerumani, Mfaransa, Mwingereza na Mportugal, Mreno, na kwa kiasi fulani Mspain vile vile. Wakakubaliana kwa lazima kwanza waimiliki kwa njia yoyote, na hii muhimu kuifahamu, kwa njia yoyote lazima waimiliki na wazimiliki ardhi za kulima au zenye madeni. Waliobakia wakaanza kuigawa Afrika baina yao. Hapa katika hiyo miti nimebukiza hapo walipoita hiyo miti ikawekwa mepu ya Afrika, ikagaiwa, ikapigwa michoro kwa mstari. Ndio maana leo utaona mepu ya Afrika nchi zote mipaka yake imekaa sawa sawa, imenyoka. Wewe nenda tizama mepu ya Europe, hakuna nchi moja iliyokuwa na mstari ulionyoka, kwa sababu kikawaida kwa mipaka ilikuwa inakwenda kama kwa mito au milima au majabali au mambo kama hayo, manake natural boundaries. Afrika la yote utaona wewe kila kitu kimegawika kwa mstari, na hii kwa sababu ya mepu iliyowekwa Berlin ikagaiwa, kila mmoja akachukua kipande chake cha keki. Na hapa katika ile mgawaji wao hawakushughulika kwa sehemu hii pengine kuna watu wanaishi hapa ni kabila moja au eneo la watu fulani. La, Wao washapiga mstari, hii yako wewe, hii yangu mimi. Na ndio maana utaona nchi nyingi, na Afrika Mashariki ni moja katika hizo, utaona kuwa watu wamegawika. Mfano wa Masai, kuna Wamasai wa Kenya na kuna Masai wa Tanganyika. Na nakumbuka zamani sana wengi walikuwa wakinung'unika sana, kwa sababu utaona bibi yuko upande huu na babu yuko upande wa pili, na ndio ishagawika hiyo nchi, ishagawanywa na kila mmoja kwa upande mbali. Na baada ya hapo wengi katika haya makabila wakaanza kuondolewa katika maeneo yao, kwa sababu wakoloni walikuwa wanaitaka ile eneo lile kwa mambo mbalimbali, ama kulima au kuchukua madeni na mambo kama hayo. Kwa hivyo alivyosema, ile mipaka ndio iliyoathiri sana maendeleo ya Afrika na kuyagawa makabila mbalimbali na kupotea. Ni kitu kimoja kwa hakika nikiseme kuwa na hii kwa mujibu wa maandishi yao wao wenyewe wazungu kuwa hili suala la ukoloni lilikuwa muhimu kwao kwa sababu ya kueneza dini ya Kikristo. Na hili tulilizungumza sisi kabla katika silsila yetu ya pili. Mreno alipoondoka akawa anamtafuta Prester John, ambayo ndio wasema alikuwa ni Mkristo wa Afrika na mali mingi sana na kila kitu. Hata mwisho ikapiga Pope akaingia akaugawa ulimwengu wa magharibi akampa Spain na wa mashariki akampa Portugal. Lakini hii masala haya ni yakini macho tu, kwa sababu mbili. Kwa hakika walikubaliana katika mkutano wao kuwa sio serikali zitozikamata hizi nchi, sio serikali, zitakuwa ni makampuni yao, watafanya makampuni na hao mabepari wa hizo kampuni ndio wao wenye serikali. Kwa hivyo utaona kwa mfano kuna British East India Company ndio iliyokuwa iliyokamata India yote. British East Africa Imperial East African Company ilikuwa ndio Afrika Mashariki. Dutch vile vile manake Imperial Company, Deutsche Imperial Company, zote zilikuwa makampuni, sio Mngereza kama British government. Ilikuwa ni hawa makampuni, lakini haya makampuni yalidhaminiwa na serikali ya nini, na yote kwa sababu fulani, kwa sababu wanajua watu wao walikuwa watapinga mambo ya kwenda kuwadhulumu watu na kuwadhalalisha na kila kitu. Kwa hivyo ikawa wameleta hili jambo kuwa sisi tunakwenda Afrika kwa sababu hawa watu hawana dini na tunataka kwenda kuwapelekea dini na kuwapelekea utamaduni na mambo kama hayo manake. Kwa hivyo walikubaliana mambo hayo, na makanisa walikuwa nini, makanisa yalikuwa tayari, makanisa yote yalikuwa na utajiri mkubwa na walikuwa na watu tayari kwenda kuvolunteer, kwenda kusomesha watu, kupeleka dini huko katika Afrika, katika eneo la Afrika. Kwa hakika tukisoma katika mabuku yao namna walivyoandika, siwezi kuyasema, manake ni matusi makubwa sana wametumia kuwaeleza hao watu wa Afrika na sisi tunakwenda kufanya nini huko. Kwa hivyo na hiyo lengo lao lilikuwa tunakwenda kuwaletea nini, tunakwenda kuwapelekea dini na kuwapeleka utamaduni. Na makanisa kama nilivyosema yalikuwa na mali na walikuwa na watu wa kwenda. Lengo lao kubwa ni hao watu wa kwenda au mabepari kuwa washapata watu tayari kuwapeleka katika kuwasaidia ili watapokwenda kupeleka hiyo dini, pande moja watakuwa wanaleta habari, zile habari wao ndio watazitumia Kujua eneo gani kuna nini na mambo kama hayo. Kwa hakika nimeeleza mimi katika hili buku Pictorial History of Zanzibar jambo hilo, nikaeleza kwa nini Wakristo wamekuja na mambo walioyafanya na vipi wamefaidika hizi companies zilizokuja kufanya ukoloni kwa njia zao wao vile vile. Hawa sio wote walikuwa manake ni majasusi la, lakini hapana shaka katika waliokuwa wakiyaleta yalikuwa mengi yamenufaisha hawa waliokuja kutawala. Sasa tuendelee mbele, au kuna swala Sheikh Mohamed?
Nashukuru kwa maelezo marefu kuhusu dhati ya ukoloni wa kizungu kwamba ili
Na tutakuja Sheikh Mohamed, subiri kidogo. Makusudi nimeleta hii kwa sababu ukitizama kama nilivyosema, Said Said yeye kaja katika mwanzoni mwa 1820 na kitu.
Naam, naam. Ndio.
Ukoloni wamekuja nao 1857 mpaka kuendelea, kama nilivyosema 78 mpaka 1878 na inaendelea. Kwa hivyo kuna tofauti hapo
Ya muda.
Ya muda. Kwa hivyo
Lakini sasa haikuwa mara ya mwanzo kwa hawa watu wa Ulaya kuja kutawala katika Afrika Mashariki. Kama unavyosema kwamba kuja Wareno wametawala katika eneo zima la pwani nzima ya bahari ya Hindi mpaka Arabuni mpaka India mpaka wapi mpaka wapi mpaka Afrika Mashariki.
kweli na kabisa
Kwa hivyo haikuwa jambo geni kwamba kuna wazungu wametoka katika nchi yao wakaenda nchi nyingine wakavamia wakaikalia wakafanya waliyofanya.
na kweli, lakini kuna tofauti kama nilivyosema, Wareno walipokuja hawakuja wao kuivamia Afrika kwa hasa, manake kama baadaye itapotokea.
Naam. Naam. Naam, naam.
Wao walipokuja wamekuja kwa bahari, wanatafuta biashara, na hilo ndo lilikuwa lengo lao, waende India wakachukue bidhaa zote zile wazilete, wazipeleke
Kwao.
Portugal kwao, na kulikuwa na faida kubwa sana. Kwa hivyo umuhimu wao ilikuwa ile bahari waikamate, na ndo maana wakaikamata bahari mpaka mwisho ikawa hapana ruhusa mtu yoyote kufanya biashara bila kibali cha Mreno. Na haya tumeyazungumza sana.
Naam, naam.
Na wao walikuwa hawana watu wa kuwaleta kuanza kufanya ukoloni, baadaye wameleta, lakini mwanzo walikuwa hawana watu, walikuwa wanakuja katika majahazi tu, na wote ni walikuwa ni kama nilivyosema, walikuwa ni mahabusi wale prisoners na maaskari, na bado baadhi yao walikuwa ndo watu huru waliokuwa wanawaongoza, lakini hawakuwa
Ndio. Lakini nilikuwa ninasema kwamba ukilinganisha hii ya kwamba mwaka 984 85, samahani, mwaka 1884 85 walikutana Berlin chini hapa Ujerumani kuigawa Afrika katika mapande mapande ili kila mmoja uchukue upande wake, ambao ni miaka mingi baada, karibu miaka 200 baada ya Wareno kuja katika eneo hili.
na
Na wao pia Wareno walikuja katika eneo hili kwa sababu huko nyuma pia Papa wa kanisa la Katoliki aligawa dunia katika mapande mawili.
na
Kwa kama wao, Papa kaigawa dunia, wakagawa Afrika peke yao.
na
Papa kaigawa dunia, kutuambia hapa kwa mkataba wa Tordesillas kwamba kaigawa baina ya mashariki na magharibi, akawapa Hispania huku, akawapa Wareno huku.
na na na
Kwa hivyo Wareno pande lao wakalichukua, ndo wakafanya waliofanya katika eneo letu.
na na
Wahispania wakaelekea upande wa Amerika Kusini huko na maeneo mengine.
na na
Kwa hivyo kama ni kuigawa, kukawa ni kugawa, walishagawana tayari Wareno na Wahispania. Baadaye wakaja wakagawana sasa baina ya wazungu wengine ambao hawakuwa katika mgao wa mwanzo, ambao hao waligawana tu Afrika peke yake.
na
Ama sivyo?
na ndivyo.
Ama sivyo? Haya.
Lakini tutizame Sheikh Mohamed hapo utaona kwa ile mgawano aliofanya Pope ni mgao ambao yeye Mreno nini lengo lake ni kuwa tunakwenda bara Hindi kuchukua nini bidhaa,
Naam. Naam. Mali.
mali, tunakwenda kuchukua mali kwa namna yoyote.
Ndio.
Kwa hivyo ile Afrika ilikuwa Kweli wameshapewa wao, lakini baada ya yao kupigwa, na hapa ndio niliposema vile kwa Waomani vile vile walikuwa wametawaliwa na Mreno, walikuja wakawaua na wakaivuruga miji yao, baadaye wakampiga.
Ni njia.
Walipomuondoa Mreno akashindwa kabisa, hakuwa na mamlaka mengine. Ilikuwa zama hizo walikuwa wamekamata baadhi Angola, na niliyasema katika msimu hata yule mfalme wao akakubali kubadilishwa jina akawa Mkristo. Halafu wao Wareno wakawa wanakamata watu wao kuwachukua ni watumwa. Akaandika barua refu nikaeleza katika msimu wa pili, lakini tunaweza kueleza baadaye ikiwa wasikilizaji wanataka kujua tena, lakini msimu wa pili tuliyozungumza kwa urefu mambo haya.
Naam.
Na sasa alipokuja baada ya kuondolewa Wareno, Afrika ilikuwa ndio tayari tena kugaiwa tena. Sasa hivi, kwa sababu tukumbuke, sio madola yote ya Ulaya yalikuwa ni ma Catholic au wanamfuata Pope. Tokea zama hizo hizo yalikuwa ishatokea kumpinga Pope, na wewe utajua maana Reformation ya Europe, Martin Luther na wengineo waliokuja, hawaku tena baadaye kuwa ni ndio kaja Protestants na Anglican na nani, madhehebu mbalimbali ambayo hawakumfuata Pope.
Naam.
Kwa hivyo ile kanuni ya ugawaji wa Pope ulikuwa hauna faida tena, kwa sababu hapana alokubali. Sasa tuje tena kwenye hii dini yetu wa kama nilivyosema nikianza
Maanake wamtofautishaje sasa Muomani ambaye kaondoka Omani kaja kutawala Afrika Mashariki na mzungu ambaye kajigawia huko mapande yake ya Afrika, akasema Mtaliana ataichukua Somalia na hii, na Mfaransa ataichukua Afrika Magharibi na hii, na mwingine atachukua hii na hii.
na
Wamtofautishaje? Ndio swali ambalo nataka kuja hapo.
ndio niko katika hiyo njia ya kuja
Takuja hapo. Naam, asante. Tafadhali.
kuja hapo, kwa sababu lazima tujue wamefanya nini wao, hata tuweze kumfananisha na huyu kafanya nini, ikiwa wao wote wawili wamefanya namna moja.
Tafadhali, tafadhali. Sawa sawa.
Ndio maana nimechukua hii njia ya kueleza huu ukoloni wa wazungu ili tupate kufananisha, basi tuitie katika mizani zote nini, zote zinafanana au vipi?
Chimbuko lake ni hili.
Kwa hivyo nini, kama nilivyosema, itachukua muda mrefu sana kueleza yote walioyafanya wazungu walipokuja kuitawala au kufanya ukoloni katika Afrika, kwa sababu tunajua wengi wamekuja na majeshi wakaondoa watu katika maeneo yao na kuwadhalalisha na mambo mengi sana. Lakini athari ya ukoloni ilikuwa ni kubwa na mbaya sana juu ya maisha ya watu wa Afrika. Wakoloni hawakuleta maendeleo isipokuwa kwa manufaa ya wao wenyewe. Maisha ya watu wa Afrika yalivurugwa kiutamaduni, kila manake nchi zote zilikuwa na hadhara zao, utamaduni wao, lugha zao na kila kitu, uchumi. Na wao wamekuja kuwavuruga kiutamaduni, kiuchumi, kisiasa, kidini na hata kiroho, yani spiritually wameyavuruga mambo hayo. Na hii athari hii tunaiona mpaka hii leo, na hata kuja kuyazungumza baadaye inshallah. Baada ya kuigawa hii Afrika, watu wake wa asili wakaondolewa kama nilivyosema katika ardhi zao kwa nguvu na kuhamishwa mahali kwingine bila ya kufikiriwa kwa hali zao watafanya nini huko wanapelekwa. Lakini wao wazungu wameitaka eneo lile kwa sababu ya kupandisha mapato wanaotaka wao, ambao baadaye wakaita cash crops, na tumeona kwengi kote kwingine yaliyofanywa. Kwa mfano Zimbabwe, tobacco imefanywa kwa wingi sana, na mahala mwingine mbalimbali wameichukua area. Kenya wameichukua wazungu, wamewaondoa watu wao ili kufanya mashamba makubwa sana. Yote yaliokuwa yakipandishwa sio kwa maslaha ya nchi, lakini ilikuwa kwa maslaha yao wenyewe. Wanapeleka vitu vile vinapelekwa nchi zao za Ulaya, zinaletwa tena bidhaa za kuuzwa, na wao watu wananchi wa pale lazima wazinunue kutoka kwao, na watapata wapi pesa? Hapo ndio ikaingia tena mambo ya forced labor au kulazimishwa kufanya kazi na kulipwa kwa uchoyo sana, maana cheap labor na mambo kama hayo mengi yametokea. Sorry, samahani. Sasa tuukize kidogo, tutizame kwa ufupi tu baadhi ya matokeo ya natija ya ukoloni, maanake ndio tutakuja hapo kwenye ndio hayo ndio nakwambia kwa nakuja kwenye suala letu. Katika tutachukua Mbelgiji kwanza huko Kongo, maanake yeye ndo wa mwanzo alioichukua Kongo kabla ya kugaiwa Afrika kwa madola mengine. Belgique alipokwenda Kongo aliifanya yule mfalme wa Kongo Leopold II aliifanya ni mali yake yeye, na wakawadhibiti wale watu wake wote wakawakamata. Ikawa kitu cha mwanzo waliokuwa kitaka ilikuwa ni raba ya
Unaitwa mpira, mpira, mpira.
raba mpira. Sasa manake ilikuwa Kongo ilikuwa na miti ya mipira mingi sana. Kwa hivyo wao wakawa wanachukua wale watu wanawapeleka misituni, wende wakalete mipira au raba to mpira, lakini walete kiwango fulani. Walikuwa wanapewa kama makapu ya ngozi na lazima ijazwe. Akileta ikiwa kasoro, wanamkata viganja vya mkono, wanamkata kwa sababu hakutimiza alichotumwa kufanya. Na hapakuwa na madaktari wa watu wa kuwatetea au chochote, walikuwa wanakufa. Na kwa mujibu wa mabuku yao wenyewe na ambayo yako huko Belgium na mapicha yao yako vile vile mengi sana kuonyesha walioyafanya watu wa Kongo, wananchi wa Kongo zaidi ya milioni 10 wamefariki kwa njia hii. Na hii ati wanasema kuwa ukoloni nini, utumwa hakuna tena. Milioni 10 watu wa Kongo wameuliwa na hapana aliosema kitu. Mwisho of course nani, baadaye wenyewe watu wa Belgium katika parliament yao wakaanza kunung'unika, wakaichukua Kongo kwa jina la nchi ya Belgium, wakamtoa mfalme asiyo tena ndo miliki yake. Lakini ubaya ushapita, waliouliwa wameshauliwa. Na kwa hivyo naam, sorry, samahani.
Pole. Pole. Right.
Hii ni moja tu katika nini ukatili wa ukoloni wa wazungu. Kuna mengi ya kusema, lakini kama nilivyosema, yote hata nini hii kwa tafsiri yameandikwa na nitakuonyesha Sheikh Hamid hapa. Kuna hili buku ambalo kaliandika huyu Thomas Pakenham, lina ukurasa zaidi ya 700, na hili linaitwa The Scramble for Africa. Hili buku kwa hakika kaliandika kwa namna, kila kitu kaliandika
Kwa undani, kwa undani.
kwa nini, kwa undani, mpaka majina na yaliyotokea, nani kazungumza na nani. Kwa hakika kafanya kazi kubwa. Sisemi kwa manake ndo kila kitu ilikuwa nini, lakini ile maelezo yaliyokuwemo ndani ya kufunua, sio ya kutufunua macho, mpaka akili zinapasuka, kwa sababu utaona udhalili waliokuwa wakifanya na dhamiri zao za kuendeleza ukoloni na mengi mengineo yaliyopita.
Kajitahidi.
Kwa hakika nitarukiza kidogo, kwa sababu nitakuja hiyo kwenye suala lako.
Naam.
Katika mambo walioyafanya mengi ni kuwa wamezichukua hizi nchi wakazibadilisha majina. Kwa mfano tuseme Vasco da Gama alipofika yeye Afrika ya Kusini, alipoiona Afrika ya Kusini ilikuwa siku ya Christmas, akaita kwa jina la Terra Natalis, yani Natal kwa Kilatini ni Christmas. Kwa hivyo Ile Natal ikabakia mpaka hii leo inaitwa Natal, Natal Province na nini. South Africa mpaka leo inaitwa South Africa. South Africa ilikuwa na watu wake, Wazulu, Wakasha na wengi wengineo walikuwa na majina yao ya ile nchi. Yamekwenda wapi? Mpaka leo haijulikani, inajulikana South Africa tu. Bali Soweto na nini hii, lakini zile zimefanywa kwa sababu ya maslaha yao wenyewe, maslaha yao wenyewe. Kwa hivyo huyu Mreno alifanya hivyo. Alafu alipofika baadaye katika utawala wao alichukua Maputo ikabadilishwa ikaitwa Lourenço Marques kwa kumpa jina la nani wao, kamanda wao mkubwa alo nini. Na miji mbalimbali ya kusini ikapewa majina ya wafalme wao au ya waliokuja kuleta ukoloni. Kinshasa ikaitwa Leopoldville, sijui kwa watu watakumbuka hayo. Zimbabwe ikaitwa Rhodesia kumwadhimisha Cecil Rhodes ambaye alikuwa ni mkoloni mkubwa, hakuna nini kama yeye. Harare ikaitwa ilikuwa ikiitwa Salisbury, kumtukuza Lord Salisbury. Na ziwa la ambalo la Lolwe, sijui katu wanajua ziwa la Lolwe liko wapi. Sisi sasa inaitwa Victoria Lake.
Victoria inaitwa vipi? Lorwe.
Lolwe kwa hakika ni Lolwe.
Lorwe.
Kwa kabila fulani walikuwa wanalita Lolwe, na kabila nyingine walikuwa yalikuwa kwa majina matano hivi kama hivi kwa ziwa lile lile, lakini kwa sababu lilikuwa ile eneo lenyewe kama tunavyojua, hiyo ile Victoria ina sehemu ya Uganda, Tanganyika, Kenya, wote kila moja na sehemu yake, na walikuwekwa makabila yao, na kila mmoja alikuwa akiita kwa jina lao lile ziwa lenyewe. Lakini alipokuja huyu Speke, John Speke akalita Lake Victoria kwa sababu yeye ndo alolivumbua. Alilivumbua wakati gani? Tokea Mwenyezi Mungu alipoiumba Afrika lilikuweko lile ziwa. Lakini ndo hii katika athari za ukoloni. Kwa hakika nitarukiza kidogo hapa katika historia ya hii ya Lake Victoria. Katika nini, alikuweko mtu wa ramani mkubwa Muhammad Idris Al-Qurtubi ambaye yeye alikuwa akiishi katika ufalme wa nani King Roger the Second. Alikuwa Sicily. Huyu King Roger wa Sicily alikuwa naye huyu alimtaka huyu Muhammad Qurtubi awe naye, na yeye huyu Muhammad Qurtubi alikuwa na elimu kubwa sana ya mambo mengi, lakini mmoja katika hilo alilokuwa akijulikana sana ni mambo ya kufanya mepu za nchi. Alifanya mepu ya Lake Victoria ambayo utasadiki kuwa mpaka leo mepu ni sahihi kama ilivyo, na yeye akasema kuwa katika milima ya Moon Mountains kuna mto ambao unaleta maji ambayo yanaingia katika hili nini Lake Victoria.
Ziwa Victoria.
Na ule mtu ndo akaita nini, ilikuwa ni the Blue Nile.
Nine.
Maana mpaka details mpaka hizo alizifanya yeye, na huyu kaishi katika mwaka 1138, 1138. Ibn Battuta kaja Afrika Mashariki 1133. Manake watu walikuwa wamesoma, watu hakulita jina lake wala hakusema mimi ndo nilolivumbua. Yeye kafanya mepu, na hii naonyesha tu kule kuwatizama ile mambo yenyewe yalipotokea. Sasa turudi kwenye swala lako. Tushayaona walioyafanya hao jamaa. Nani katika huyu Said Said alipokuja, alikuja, hakuja na jeshi la kupigana, hakuja kuikamata Afrika, kafikia Unguja akapokelewa, akaishi pale kama mfalme mdogo, manake hakuwa kama mimi ni mfalme lazima niwe na kila kitu changu hapa na nini.
Hapana nchi moja akaibadilisha akaita jina lake, hapana barabara moja alioita jina lake, hapana chochote alichokibadilisha akasema kuwa tunataka sasa sisi ndo tuliotawala tufanye waliokuja kuyafanya hawa makoloni wa Ulaya. Bilaks, kinyume, yeye ndo akafanya bidii kuleta karafuu. Hadithi ya karafuu ni refu, lakini yeye ndo alotia juhudi kubwa hima ipandishwe na itakuwa ni ya biashara kubwa.
Ima.
Akapandisha, akaamrisha watu wote wenye mashamba yao. Hakwenda yeye kuyachukua mashamba akasema mimi nitapandisha yote mikarafuu yangu mimi. No, kila mwenye shamba apandishe mikarafuu Unguja na Pemba, ikapandishwa mikarafuu. Kila mmoja alikuwa ni shamba lake na akilima mwenyewe baadaye. Lakini kitu moja ambacho kimesemeka alifanya yeye, alokataa kupandisha mikarafuu akaambia basi mimi nachukua shamba lako. Kwa hivyo hakwenda yeye kumiliki mali ya watu akawaondoa wao kwa sababu ya kuchukua yeye. Yeye akaishi pale akaleta, na vile vile
Lakini kidogo samahani Sheikh Riadh. Sasa hizo nguvu na mamlaka hayo ya kuchukua shamba ya mtu ambaye hataki kupanda mkarafuu kayatoa wapi? Na si nchi yake.
Huwezi kusema si nchi yake, kwa sababu yeye kishafika pale, kishakubaliwa kwa yeye ndo mfalme, na yeye alikuwa si kwa maslaha yake yeye, kwa maslaha ya nchi na wenye nchi. Na wao alikuwa akasema hataki, kwa sababu pale mtoni yeye kapanunua, si mfalme yeye, si hakuja kuiteka, akainunua.
Ndio.
Mfano mwingine nitakwambia makaburi yale ambayo inaitwa na makusurani, makaburi waliozikwa wafalme wote pale, yale makaburi pale alikuwa akizikwa Mariamu. Alipokuja Said Barghash baadaye akawaomba akaambia tuuzieni sisi ardhi, kwa sababu wengi watu wetu tunataka kuwazika hapa. Hakusema naichukua, akawaambia naomba kuinunua sehemu hii hapa, kwa ikiwa wamekubali kuiuza au akamwambia kwa makaburi haya hapana, chukua wazike, hapana kitu. Haikuandikwa kuwa kainunua, lakini inajulikana kuwa kawaomba waliokuwa na eneo lile kuwa anataka ruhusa yeye kuinunua ili wazikwe watoto wa kifalme pale wote. Ingekuwa anataka angechukua tu, na mengi mengineyo vile vile yametokea, lakini hatukwenda, tutakwenda huku kwa Said Sultan kwanza. Yeye walipokuja watu wakaingia kwa biashara, hakuja kufanya ufisadi waliokuja wakafanya wazungu. Ikawa biashara inaendelea sana. Kwa nini akaleta akataka biashara ya karafuu? Kwa sababu alikuwa kishaona kuwa karafuu itakuwa na bei kubwa sana na ina manufaa kubwa. Na kwa hakika katika statistics zilizofanywa baadaye katika mwaka 1915 zaidi ya tani 7,000, 15,000, tani 15,000 za karafuu zilisafirishwa kutoka visiwani kwenda kuuzwa nje. Mngereza peke yake alinunua 7,000 tani 7,000. Hii yote ni kuonyesha ile nini, sio mamlaka yake yeye, sio milki yake yeye, ya watu waliokuwa wakivuna mikarafuu, waliokuwa na mikarafuu yao, kinyume na waliokuwa wakifanya wazungu ambao wamezichukua sehemu zote za watu wakapandisha wao wanayotaka maeneo yale, wakawateta wao wale wale walionyang'anywa ile ardhi, wakaletwa pale wafanyikazi wa as a forced labor, na mapato yote yale mavuno yakawa yanapelekwa nchi zao hao wazungu.
Nani wa Omani walipokuja na wakati wa Said Said bin Sultan na baadaye watoto wake vile vile, wengi wakaingia bara ndani, wakaenda kufanya biashara, hawakwenda kwa gurupu la watu na majeshi, wamekwenda wao kufanya biashara, na wengi tunawajua baadaye, tutakuja kuizungumza history hiyo baadaye, kama tunavyosema kabla kuzungumza hao wafalme wengi wamekwenda bara na wamekutana na machifu wafalme wa kule ambao makabila makubwa ya Kiafrika, wakawa wamepatana nao sana, wamefanya urafiki, usuluhu mkubwa, na haya yameandikwa katika historia na tutakuja kuyaeleza baadaye. Said Said hakwenda Afrika ndani, hakuwaondoa wafalme waliokuweko kule hata mmoja. Wafalme wao walikuweko vile vile, na walikuwa wao wale wakim nini recognize,
Mwalika, mtambua
wamemtambua Said Said kwa sababu vile vile kwa maslaha yao walikuwa na biashara zao walikuwa wakileta, na Unguja ikawa ndo wakati ule ikaamka kuwa ndo ni capital,
mji mkuu, makao makuu.
mji mkuu wa Afrika Mashariki yote kwa biashara. Meli zote, si wazungu si watu wengine, zote zikija pale kufanya biashara. Na haya yatakuja baadaye, tutaeleza tena baadaye katika maelezo yetu ya wafalme wengine ilikuendaje.
Naam. Na muda wetu Alhabibi, unajua tumeshatumia zaidi ya saa moja, manake tumeanza saa 8 dakika 25 kwa hapa na saa hii ni saa 9 dakika 12.
Naam. Ala. Oh.
Kwa hivyo tunaelekea kukaribia saa nzima tangu tunazungumza, bado kama dakika kama 13 hivi, na nilitaka sasa kabla hatujafika hapa utufanyie mukhtasari yale ambayo una, maanake nilivyokuelewa mimi, ikiwa ndivyo tutaambia ndivyo sawa, unatofautisha ujio na uwepo wa utawala wa Kiomani katika ardhi ya Afrika za Afrika Mashariki na utawala wa kikoloni wa Ulaya kwa sababu hizi zifuatazo.
Naam.
Moja, kwa namna walivyokuja, yani sababu ambazo waje pale.
Naam. Naam. Naam.
Wazungu walikuja Afrika Mashariki, walikuja Afrika nzima kwa ujumla wake kwa ajili ya kuligawa bara la Afrika na kunyang'anyiana mali ambazo zilizomo, kila mmoja akachukua pande lake.
Naam. Naam.
Said bin Sultan amekuja Afrika Mashariki kwa sababu ya biashara yake, kutafuta biashara na kufanya biashara.
Naam.
Wazungu wameanzisha utawala wao katika Afrika kwa njia ya unyonyaji na kuwafukuza watu katika ardhi zao na kuwachukulia mali yao. Sheikh Said amekuja Afrika Mashariki kwa njia ya kufanya biashara, kuwakusanya watu badala yake na kuwasaidia kufanya biashara, ikiwemo kuanzisha biashara mpya ambazo hawakuwa nazo, ikiwemo biashara ya karafuu ambayo haikuwepo kabla, na kwa kuimarisha miji ya Afrika Mashariki, hasa mahususi hapa mji wa Unguja ambao ulikuwa ndio makao makuu yake.
Naam.
Hii ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba kwa hali hii hatuwezi kulinganisha ujaji na ukaliaji wa ardhi za Afrika Mashariki baina ya Said Sultani na wazungu kutoka Ulaya, kwa sababu walikuja kwa malengo tofauti na wakafanya vitu tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Ni sawa eh?
Naam, kabisa. Sawa sawa sawa.
Asante. Endelea mbele. Endelea mbele.
Na hii kwa hakika ndio kaonyesha lile buku la yule Pakenham, kuwa mtu atolisoma atafahamu zaidi, hasa ule nini, kwa sababu katika ile buku hata katika pahala pamoja hawakutaja ufalme au utawala ukoloni wa Said Said bin Sultan au wa Waarabu kwa jina manake, kwa wamekuja kufanya utawala wao uliofanya wao wazungu. Hili ambalo ni muhimu sana vile vile, kwa sababu wao kama tunavyojua wameleta siasa nyingi sana za kuwaponda nani Waarabu, kusema wao ndio hivi waleta walio walifanya utumwa na nini. Hilo masala ya utumwa kwa kusudi nimeliacha upande kwa sababu ni kubwa sana, utakuja baadaye.
Tutakuja. Ndio.
Na kabla hatukumaliza, ningependa kidogo niruhusu kuleta kitu kimoja, na hii ni ilmu kwetu sote.
Naam. Tafadhali.
Kwanza, Afrika yote, continent la Afrika Ina sehemu yake ni zaidi ya milioni 30 square kilometers. Yani ukubwa wake unaweza kuitia Uchina na Umarekani na Ulaya nzima, na bado ikabakia sehemu imebakia haijaingia katika Afrika Mashariki, Afrika, continent la Afrika. Ukumbuke hii. Na leo ukitizama mpaka hii leo mepu za ulimwengu zilizofanywa na wazungu zote zinaonyesha kwa Ulaya, nchi za Ulaya ni kubwa na Afrika kubwa, lakini huwezi kusema kwamba hii Ulaya itaingia yote katika nini, Uchina nzima, au kwa namna nyingine Urussia yote, Urusi yote iliyotapakaa tokea Europe mpaka nini China kule, yote inaingia katika Afrika, na bado ni ndio kwanza imechukua nusu ya bahari, 30 milioni kilomita square kilometers. China ukubwa wake wote ni eneo lake ni chini ya milioni 10. Marekani vile vile chini ya milioni 10, na hawa Ulaya, nchi zote za Ulaya ni takriban milioni 10. 10 na 10 na 10 ni 30, lakini hazikutimia ukubwa wa Afrika. Sasa hiyo ni jambo moja. Maana nimetaka tuseme, tuzungumze, tutizame ule ukubwa wa Afrika ulivyo. Na kwa mujibu wa hesabu za nini hii za vipimo, asilimia 60, 60% ya ardhi ya Afrika inafaa kwa kulima. Yani eneo hilo linaweza kulisha ulimwengu mzima, ulimwengu mzima unaweza kulishwa na 60% ya Afrika tu. Leo tunaambiwa Afrika wanakufa na njaa kwa sababu Ukraine imehujumiwa na Mrusi, lakini hayo masala mbali. Vile vile Afrika inayo asilimia 90, 90% ya raw materials, malighafi iliyohifadhika bado ni reserve, hizi hazijatumika bado, 90% ino nini. 40% ya dhahabu iko Afrika, 33% ya maalmasi iko Afrika. Afrika ina utajiri wa mafuta na gesi ambayo hatuwezi hata kuifikiri. Afrika inayo 80% ya coltan global reserve, yani hizi madeni inayotumika katika hii mambo ya telefoni na electronics na nini hii nini, na hiyo hii nini iko Kongo tu, mbali Afrika nyingine, nchi nyingi za Afrika. Inayo 60% ya cobalt, reserve ya cobalt ambayo tunajua kutizama leo katika mahabari unaona vipi wanavyoitumia watu waliovauliwa, na leo West Africa imekufa, Sahel, nchi za Sahel zote zile zimeangamia kwa sababu wazungu wa Faransa wamekwenda wanavyoichimba ile cobalt inawaua watu wote. Maanake haya mambo tunafaa kuyafikiri sisi wote binadamu, nini yaliyotokea, nini hii leo Afrika hii nchi watu wenyewe wa Afrika wanakubaliana na hao hao waliokuja kuwadhili, kuwadhalilisha na kuwatumia na kuwaua kwa manufaa yao wenyewe. Tumekaa tunashughulika kuwa huyu ni Mwomani kaja kututawala, katudhuli, katufanyia hivi. Kwa nini? Mtizame picha kubwa iliyokuweko. Lakini haya mambo kidogo nimeingia hamasa sasa hivi. Sasa nisameheni. Na jambo hili nataka kulieleza kitu kimoja. Afrika leo ina namna tatu ya watu katika nchi zote za Afrika, takriban zote. Kuna wananchi Wenye nchi na wala nchi. Hii ndio Afrika ya leo. Wananchi wote hawajijui wanakwenda hawendi, wana maskini za Mungu. Kila kitu ni nchi zao zina utajiri mkubwa, lakini hawafikiwa na wenye nchi, na wamekamata serikali na hawataki kuitoa, na wanapigana vita wajiweke pale wao. Kwa sababu ya nani? Ya wala nchi, kwa sababu wanakula pamoja nao. Hii ndo masikitiko makubwa yaliyokuwepo ni hii. Kwa hivyo haya mambo kwa hakika tunayazungumza kweli, utawala wa huyu, utawala huyu, lakini kuna utawala wa nyoka wa chatu aliokalia Afrika. Hatuna satwa ya kuanza kumsema au kuyazungumza. Tumekaa tunagombana kwa mambo madogo yasiokuwa na maana. Afrika Mashariki leo utajiri wake uko katika watu wao wa kila aina, sio huyu fulani na huyu fulani, si mara, hakuna Mwarabu. Hata hao tunapokuja kuwaeleza hao wafalme waliotawala hiyo Afrika Mashariki, tutakwambia mimi nani wa si Waarabu, na wote watu wa Afrika Mashariki ni Waswahili. Waswahili hii si ukabila. Uswahili ni utamaduni wa kila aina, ni utamaduni, ni yani culture, nini, kila kitu, manake mavazi, kila kitu. Leo wewe ukimwita mtu Mswahili, maana yake anaijua nini Uswahili, nini utamaduni wa Kiswahili. Yale mambo kwa huyu katoka Pemba anasema Kipemba, huyu Mlamu anasema Kilamu, huyu anasema nini. Haya mambo madogo madogo, taban kila mtu atakuwa nayo. Huko Unguja mtu wa Makunduchi anavyosema hatofahamiana na mtu wa Kizimkazi, kila mmoja na nini yake. Kama Ulaya, Mscottish atapozungumza atazungumza na Mngereza wa Wales, hatofahamiana. Hii ni kitu ambacho hakina maana yoyote, lakini wao ni wamoja. Na hapa Afrika wanataka watu wawe namna hiyo, wasikae tunakaa, lakini tunagawanywa na watu wa silaha wa siasa kwa maslaha yao wenyewe dhidi ya wananchi waliokuwa wanahitajia kuvuta pumzi ambao hawawezi.
Naam.
Samahani, nimeingia katika jambo hilo kwa sababu kabla ya kumaliza nahisi bora niseme lilo lilikuwa moyoni mwangu.
Usakamuke kidogo. Usakamuke kidogo.
Kabisa kabisa.
Asante. Nimekuelewa hivi bwana Sheikh Riadh, wakati tunamaliza karibu kipindi chetu kwamba kuna sababu nyingine za mbili za ziada ambazo umezificha katika maelezo haya, lakini nadhani mimi nimezibu katika njia hizi.
Naam.
Sababu moja ambayo tunaweza kuitofautisha baina ya ukoloni wa kizungu na utawala wa Kibusaidi katika hali ya leo, tunamtaja mtawala wa mwanzo wa Busaidi ambaye ni Said Saidi, ni kwamba huyu yeye kaja kutawala eneo ambalo si mgeni kama ambavyo amekuja kutawala, maana ukilinganisha ugeni wake yeye samahani, ugeni wake yeye na ugeni wa Otto von Bismarck wa Ujerumani kwa Afrika Mashariki au utawala wa Lord Salisbury kwa Afrika ni vitu viwili tofauti.
Naam. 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 Said bin Sultan. Naam. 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 Naam.
Yeye kaja kutawala katika eneo ambalo tayari ana ndugu zake, ana jamaa zake, ana watu wake ambao wanajuana, kwa hivyo hawamchukulii kama ambavyo walimchukulia yule.
Sana. Naam, sana.
Hilo moja.
Naam.
Na la pili, tofauti na tawala hizi za kizungu ambazo zimekuja Afrika, walikuja wakozoa mali iliyopo wakaipeleka katika mataifa yao.
Sana.
Kwa hivyo mali ambayo inakusanywa kwa mfano katika ni Afrika ya Mwingereza ilikuwa inapelekwa London, mali ambayo inakusanywa katika Afrika ya Mfaransa inapelekwa Paris, mali ambayo inakusanywa hapa inapelekwa hapa Belgium, inapelekwa wapi, Roma, wapi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini yeye badala ya kuja kukusanya mali akaipeleka Oman, ni yeye mwenyewe kaondoka kwa Oman akaja akaa pale Unguja, na mali ambayo inachuma pale ikawa inatumika pale kuendelezea ile eneo ambalo alikuwepo, na hili ikaendelezwa na wote walimfuata baada yake.
Naam. Naam, kabisa. Na
Mali za mali ya Afrika ambayo jinsi mali Afrika kuna mali nyingi na ambayo, naam, endelea.
kabisa. Na hiyo point ulioisema Sheikh Mohamed ni kweli nzuri sana hakika.
Karafuu watazifanya nini Oman?
Hawajui kusimamia
Kwa hivyo utaona karafuu zimechumwa zinauzwa kwa madola ya nje na nitatoa baada inshallah nikiwa wiki itakuja nini statistics za karafuu zilizokuwa zikiuzwa na sera
fedha ambayo na fedha ambayo inapatikana,
na nchi gani zilizokuwa zikinunua. Kwa hivyo hakuwa akipeleka Omani, hakuna cha Omani. Omani walikuwa na mali walikuwa nacho wakija kuuza huku, na huku walikuwa nacho wakinunua kukipeleka kwa Omani kuuzwa. Hakukuwa na manake
uhamishaji mtaji. Kwa mfano, hapakuwa na uhamishaji wa fedha za Zanzibar kwenda kuijenga Oman.
haikuwa
Kwa mfano hii tunaweza kuiangalia hapa Ulaya, kwa mfano tukaangalia majengo makubwa, tukaangalia tukasema hili jengo hili, miji hii imejengwa kwa sababu ya fedha za watumwa ambao walichukuliwa kutoka Afrika au fedha za madini ambayo yaliibiwa kutoka Afrika.
na kabisa,
Je, leo hii katika Oman, tunapozungumzia Oman ya leo, kuna miji au mitaa ambayo tunaweza kusema mitaa hii imejengwa kwa sababu ya fedha ambazo zimechukuliwa na watawala wa Kiomani kutoka Zanzibar kuletwa hapa?
na hakuna.
Hakuna. Naam.
Ufalme wa Kabusi ulipokuja ndio ikaanza kujengwa yaliyojengwa hapa. Ngome zilizojengwa zilijengwa za miaka kabla ya nini, kabla ya kuja Wareno. Kwa hivyo hatuwezi kusema ngome zile zilijengwa na watumwa au walikuja mali ya Afrika iliyotoka Afrika na hivyo. Kwa hivyo hii jambo ambalo tuliweke akilini, na najua kuta watu kwa watu watasema kuwa nini napigania Omani. La, sio masuala ya kupigania Omani. Sisi tunasema tunazungumza hii tarehe hapa, na chochote kilokuwa hii kinaweza kuthibitishwa na yalokuwepo yako manake ya kuthibitishwa. Kwa hivyo sio jambo la kukanushwa au la kupendelea mtu au nani, na tutazungumza zaidi inshallah katika tunapoendelea na msimu wetu.
Naam. Naam, bila shaka. Asante. Nashukuru sana kabisa Sheikh Riadh. Leo mtazamaji wetu umejibu swali moja tu ambalo linasema kwamba je, pana tofauti gani kati ya utawala wa kikoloni katika Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wake na utawala wa Abu Said wa Kiomani katika eneo hilo hilo, tunapozingatia kwamba wote hao walikuja kutoa katika eneo hili, lakini je, pana tofauti yoyote baina yao? Maanake hoja imekuwa ikijia kwamba wote hawa ni wageni, wamekuja kutawala katika ardhi ambayo si yao, na kwa hivyo tunaweza kuwahukumu kwa kutumia gao moja, kutumia njia moja ya kuzungumza. Sheikh Riadhi hapa ametuelezea sababu 3 mpaka 4 ambazo zinasema kwamba hapana, hatuwezi kuwatafsiri au kuwafafanua kwa kutumia gao moja. Kuna njia tofauti za kuweza kuwatafsiri kuja kwao, walivyoishi na walioyatenda. Basi mtazamaji wetu, tunakushukuru kuungana nasi, na Sheikh Riadhi bila shaka nakushukuru sana kabisa kwamba kwa mara nyingine tumepata saa nyingine hii nzima ya kufafanua, na tunakwenda kidogo kidogo mtazamaji wetu, kwa sababu mambo ni mengi, lakini hatutaki tukose lolote katika ambayo tunaweza kuyajua, kujifunza katika tarehe yetu, na bila shaka tunakusubiri hapa tena katika wiki ijayo. Sheikh Riadhi, jazakallahu khair.
Asante sana Sheikh Muhammad, jazakumullah khair. Vile vile nyie na wasikilizaji wote, na nisameheni kidogo kama nilikuwa nimepata hamasa kidogo
Umekakamua kidogo. Ndio utamu wa gumzo.
lakini jambo linauma kujua.
Ndio utamu wa gumzo.
Na
Ndio utamu wa gumzo. Jazakallahu khair Sheikh Riadhi. Mpenzi mtazamaji wetu, tukutane hapa wiki ijayo tena kwa gumzo la tarehe yetu ya Afrika Mashariki na Oman, na bila shaka tunaamini kwamba utakuwa na maswali na michango na maoni.
asante, shukran.
Usisite kutuandikia, kutuletea, na bila shaka yatakuwa sehemu ya mazungumzo yetu ambayo tutakuja nayo katika wiki ijayo hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.